Moscow na Kiev zatupiana lawama juu ya kushindana kwa mpango wa kusitisha mapigano ambayo ungeruhusu raia kuondoka kutoka kwenye miji ya kusini iliyozingirwa na vikosi vya Urusi na Mariupol na Volnovakha. Raia wa Ukraine waliofanikiwa kuondoka wameingia katika nchi jirani za Poland, Romania, Slovakia na maeneo mengine. Duru nyingine ya mazungumzo kati ya pande mbili hizo imepangwa kufanyika Jumatatu ya tarehe 7 ya mwezi wa 3 ya mwaka 2022. Katika hotuba kwenye runinga mnamo Jumamosi usiku, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alitoa wito kwa watu wake walio kwenye maeneo yanayokaliwa na majeshi ya Urusi kuendelea kupambana. Amesema ni lazima wa Ukraine wapambane kuondoa yake uovu wa Urusi katika miji yao, akitoa ahadi ya kulijenga upya taifa lake. Rais Volodymyr Zelensky amesema siku ya Jumapili amezungumza kwa njia ya simu na Rais wa Marekani Joe Biden na walijadili juu ya msaada wa fedha pamoja na vikwazo zaidi dhidi ya Urusi katika kipindi hiki ambacho taifa lake linakabiliwa na ongezeko la mashambulizi. Wakati huo huo, Waziri Mkuu wa Israel Naftali Bennett amekutana na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz kwa lengo la kumpa taarifa ya mazungumzo yake na rais wa Urusi Vladimir Putin. Msemaji wa serikali ya Ujerumani Steffen Hebestreit amesema Bennett na Scholz wamekubaliana kuwa na mawasiliano ya karibu na kwamba lengo lao kubwa ni kuvimaliza vita vya Ukraine haraka iwezekanavyo. Rais wa Urusi Vladimir Putin alionya siku ya Jumamosi kwamba nchi yoyote itakayochukua hatua ya kufunga anga ya Ukraine itazingatiwa na Moscow kuwa imeingia kwenye mzozo huo. Kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky anazitaka nchi za magharibi kuunga mkono hatua za kuifunga anga yake ili kumuunga mkono nchi yake inayoshambuliwa na Urusi, lakini washirika wake hadi sasa wamepinga hatua hiyo wakihofia kuwa itazidisha vita na Urusi yenye silaha za nyuklia. Katibu mkuu wa jumuiya ya NATO Jens Stoltenberg na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken wote wametoa kauli hiyo ya kukataa kuchukuliwa hatua za kuifunga anga katika ukanda wa Ukraine licha ya maombi ya mara kwa mara ya Ukraine nchi hiyo ya kutaka kuwekwe marufuku ya ndege kuruka kwenye anga yake. Stoltenberg ameeleza kuwa endapo vita vitaendelea, hatari itakuwa kubwa zaidi na italeta maafa kwa binadamu. Hata hivyo, mawaziri wa nchi za NATO waliokutana mjini Brussels hapo jana Ijumaa wameahidi kuweka vikwazo zaidi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amelaumu uamuzi huo ya jumuiya ya NATO na kusema kuwa ni sawa na kuipa kibali Urusi iendelee kushambulia nchi yake.